Karibu Tuzo Online.
Kwa Yanga hii kaka, sio kwa Yanga hii. Alafu sisi tumekwenda kushiriki mashindano makubwa CAF Champions League. Sisi tunacheza mechi leo, Afrika nzima inajua kwamba kuna timu inaitwa Yanga ipo Ethiopia inacheza mechi. Sisi hatujakwenda kuzurura. Ndio maana nikawaambia Watanzania, kama timu yako haijasafiri Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, basi timu yako na wewe hamna tofauti na Panya Road. Kama timu yako imeondoka Tanzania, imetoka nje ya nchi, mashabiki wako wametoka Dar es Salaam wamekuja Pemba, mashabiki wako wametoka nyumbani wanakwenda vibanda umiza kutazama mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hiyo ni timu ya mpira wa miguu. Kama timu yako inatoka Dar es Salaam inasafiri na kwenda nje ya nchi, kama mashabiki mnatoka nyumbani kwenu mnakwenda vibanda umiza kuangalia mechi ambayo sio ya Champions League, wewe na hiyo timu yako tofauti yenu ndogo sana na Panya Road. Kimsingi nyie wote ni wazururaji ambao mnatofautiana. Hawa wanazurura na nyembe, hawa wanazurura na mapanga, nyie mnazurura na sanda zenu. Kwa hiyo mnafanana.
Hawaendi kucheza mpira.
Hivi hawa Panya Road hawa wanazunguka na mapanga, Panya Road hawa wako na nyembe, Panya Road hawa wako na sanda. Tofauti yao ni hiyo tu. Lakini kama hauchezi Champions League weekend hii, yani hauna mechi ya Champions League, wewe ni Panya Road kama Panya Road wengine tu, ni wazururaji tu. Weekend hii Afrika nzima inajua kuna Champions League, ndio mashindano makubwa yanaendelea.
Kwa hiyo kampeni yenu ya kumnywa mtu 10G inaanzia leo.
Mimi nitaongea na nyinyi Jumatatu.
Aha.
Jumatatu inshallah nitakuja kuwaelezea tofauti ya akili kubwa na akili ndogo. Kuna mtego tumeutega na watu wamejaa kwenye mfumo. Jumatatu inshallah nitakuja kuzungumza na nyinyi, wala msijali. Kuna Panya Road wameingia kwenye mfumo wetu.
Lakini kimataifa tu.
Hamna kimataifa shehe. Champions League ni mashindano tofauti kabisa na hayo mengine. Ndio maana inaitwa CAF Champions League, yani ligi ya mabingwa ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika.
Na ile ni CAF
Ligi ya mabingwa. Unajua maana ya mabingwa, yani champions. Haya, hiyo nyingine tafsiri yake ni nini?
Confederation.
Maana yake ni nini? Yaani neno confederation maana yake ni nini? Shirikisho ni nini? Mashiriki nini? Ni sungusungu. Asemeni, yani hiyo neno shirikisho maana yake ni nini?
Wanashirikisha
Neno ni mabingwa, champions, Champions League, ligi ya mabingwa. Hata ukipata mzungu kumwambia kuna Champions League anakuelewa, ukimwambia kuna Confederation anakuuliza which, how Confederation ikawa shindano.
Lakini si mmepita hali.
Kwa tabu sana. Na ndio maana chunguzeni, toka wameenda hawajapiga picha hata moja ya hoteli. Kuna mbu balaa. Hey!
Kwa hiyo mmefikia hoteli ambayo ni ya kawaida sana au?
Uongo. Toka wameenda huko walipokwenda hao Panya Road, mmeona picha yoyote ya hoteli au mitaa ambayo wanapita? Si mnaona picha za close up?
Wanaweka mambo wanaficha ficha kwanza.
Hamuoni close up picha za mazoezini, hata wapigi za wide.
protocol.
Jumba vina mbu vibaya mno. Sisi tumepita tumeyaona huko. Mungu atuepushe, alhamdulillah.
Mlikutana navyo? Eh?
Huko kuna mbu vibaya mno, mnalala mpaka leo kuna chandarua ya kushusha pap, inaanguka pap, alafu sasa inapita kutoka kibao.
Eh? Kwa hiyo mliyapitia hayo.
Unaelewa baba? Mungu atuepushe tusirudi tena. Pana shida kweli kweli huko. Ndio maana tuko Champions League. Kama wiki hii hauna mechi ya Champions League, mwambie jirani yako wewe ni Panya Road. Tumechinja samaki, tumechinja pweza, tumechinja ngisi, tunaenda kuwala huku leo. Na watu ambao wako Dar es Salaam wanatakiwa waelewe kwamba Yanga tumekuja kunywa pweza Pemba. Kwa hiyo tukirudi Dar,
Tunakuja na moto.
unataka nini?
Hiyo booster mnamtengenezea nani?
Tumekuja Pemba kunywa supu ya, tena supu original ya pweza OG ambayo haina maji maji, haichanganywi, OG.
Haina maji mengi.
Kwa hiyo tukirudi Dar es Salaam wajue kabisa ni yena yena.
Yale maneno pia walikuwa wanasema kwamba uwanja wa Amani hautatumika. Hii pia tunaomba clarification ikoje?
Hawajui vitu, waliokuwa wanaongea hawajui vitu. Officially mechi yetu sisi dhidi ya CBE tutaicheza New Amaan Complex Jumamosi ya tarehe 21 nafikiri. Tutaipiga pale. Kilichobadilika. Itapigwa mechi Aman na wananchi watakuja kuenjoy. Na hiyo mechi Zanzibar itapokea wageni wengi kweli kweli. Kuna watu wanatoka Burundi, kuna watu wanatoka Kenya, wanatoka Rwanda kuifata Yanga.